Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa fadhili. Ninakushukuru Mungu wangu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kutusaidia. Asante kwa ulinzi wako usiku mzima kwa tumepumzika. Baba yangu, ninakubariki kwa sababu ya neema hii. Mungu wangu, ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, ninalibariki jina lako kwa wema wako. Ninaomba damu yako itutakase katika roho, nafsi na miili yetu. Na majira haya Baba, unapenda kusema nasi neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ninaamini kama Jumapili ni siku yako ya ibada, ninaamini kwamba utakuwa umepata dakika kadhaa za kuiombea Jumapili ya leo. Mungu akubariki kwa kufanya hivyo. Huo ni wajibu ambao kanisa, kila mtu anapaswa kuwajibika. Jifunze kuiombea ibada yako. Jifunze kuombea makusanyiko yenu. Jifunze kuombea kila wakati. Na ninamshukuru Mungu pia ambaye ameendelea kutusaidia pia kupiga hatua. Leo Jumapili. Jumapili ni siku pekee katika wiki ambayo huwa tunapenda kuibeba maalum kwa ajili ya kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama hukuweza kufunga Ijumaa au jana Jumamosi, leo Jumapili unaweza ukafunga masaa 12 kwa ajili ya ombi hili muhimu sana. Na hili sio ombi ambalo tunapenda kuomba Jumapili tu, ni ombi ambalo tunapaswa kuliomba kila wakati. Kwa hiyo unaweza ukalibeba ombi hili, linaweza likakubeba. Mimi leo ninataka nijifunze pamoja na wewe jinsi ambavyo tunaweza tukajazwa na Roho Mtakatifu, lakini pia vitu ambavyo vinaweza vikazuia vikasababisha sisi tusibatizwe kwa Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu kuna vitu viwili, cha kwanza nitakiacha leo, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikisema sitazungumza kwa habari ya hatua 7 za namna ya kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini nakuahidi wiki ijayo nitalileta hili somo. Kuna watu mara kadhaa ninapohubiri kwa habari ya tunapojifunza pamoja kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu, watu mara kadhaa wananiuliza ninafanyeje ili nibatizwe na Roho Mtakatifu? Okay, ili nakuahidi kwa uaminifu kabisa, Jumapili ijayo nitajifunza pamoja nawe. Lakini acha asubuhi ya leo unapojiandaa kwenda kwenye ibada yako, acha nizungumze vitu 6 ambavyo vinaweza vikatuzuia, vikasababisha tushindwe kujazwa na Roho Mtakatifu au tushindwe kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na Mungu anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Mpendwa mwana wa Mungu, kujazwa na Roho Mtakatifu ni moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa na uzoefu nacho. Kimsingi, kujazwa na Roho Mtakatifu ni uzoefu ambayo kila mtu ndani ya wokovu anapaswa kuwa nao. Efeso sura 5 mstari wa 18, Biblia inasema wala tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, lakini tujazwe na Roho. Biblia inasema hivyo, tusilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali tujazwe Roho. Ukisoma andiko hili kwenye Biblia ya Kiebrania, mstari huu ni sentensi endelevu.
Kwamba tunapaswa kuwa na uzoefu wa kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Ibebe hili, itakusaidia huko mbeleni. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni uzoefu ambao kila mtu ndani ya wokovu anapaswa kuwa nao kila siku. Sasa jana, nafikiri kama utakumbuka, nilikwambia maombi matatu ambayo huwa ninaomba, ambayo ni lazima sana kuomba mimi kila siku. Hili ni ombi langu la nne. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Nawezaje kutembea kwenye siku bila nguvu za Roho Mtakatifu? Nawezaje kutembea nilitimize kusudi la Mungu bila kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa hili huwa ni ombi langu la lazima. Hata kwenye hema letu tulikubaliana kwamba mwaka huu hili ni ombi la lazima. Kila siku ni muhimu sana kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwenye makundi yetu ya maombi ni muhimu mno tukajizoesha kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Sasa acha nizungumze vikwazo sita au vitu sita ambavyo vinaweza vikatuzuia tusitembee katika nguvu ya Roho Mtakatifu, tutembee katika uweza wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ambalo huwa linasababisha watu wengi washindwe kutembea kabisa katika nguvu ya Mungu katika maisha yao ya kumtumikia Mungu ni hii. Kama unaandika unaweza ukaandika, au kama unarekodi rekodi hii. Ni hofu au kiburi cha usomi. Mwana wa Mungu, tunaishi kwenye dunia ambayo kweli uelewa wa mambo unaweza ukawa ni mkubwa sana, wa mambo ya kidunia. Uelewa wa mambo ni mkubwa mno. Nakubaliana na hili jambo. Kwa sababu hiyo, si watu wote wanaweza wakapokea neema inayotokana na wokovu kama watataka usomi, kiburi cha kisomo kitawale badala ya neema ya wokovu. Sasa unaweza usinielewe vizuri sana, lakini Mathayo 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 Biblia inasema hivi: saa ile ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi walikuwa na mabishano, nani ni mkuu katikati yao? Bwana Yesu aliyaona hayo mabishano katika ulimwengu wa kiroho, aliyaona kabisa. Kwa walipokuja kumuuliza akapata akasema, hii ndio nafasi nzuri ya kuwapiga mawe hawa vijana. Sasa wanauliza nani ambaye ni mkuu katika ufalme wa Mungu? Yesu anatumia mfano mwepesi kweli. Chukua mtoto anamwambia, msipoongoka kama vitoto vichanga, hamwezi kamwe mkaurithi ufalme wa mbinguni. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapomwendea Mungu ni lazima kwa kweli tufananishwe tabia zetu kama watoto wachanga. Watoto kwa ujumla ni watu ambao huwa wanapenda kujifunza. Tukienda mbele za Mungu na usomi wetu na kiburi chetu cha kisomo, hatuwezi tukatoboa. Ndio maana unaweza ukakuta wakati mwingine unaona jinsi ambapo kuna argument kubwa kwa sababu ya usomi wetu, kwa sababu ya kiburi cha usomi. Ndio maana unaweza ukakuta jinsi ambavyo watu wanaweza wakawa na argue karama ya kunena kwa lugha mpya kwenye kanisa kabisa, unakuta watu wana argue. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, tunapojazwa na Roho Mtakatifu, lazima kiburi chetu cha kisomi tukishushe chini kama mtoto mdogo. Tupokee imani ya mtoto mdogo, hapo itatusaidia. Tukienda na kiburi cha usomi wetu, hatuwezi tukafaidi matunda ambayo Mungu anataka kuiachilia juu yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Sababu ya pili ni utamaduni wa dini zetu. Dini zetu hizi zina utamaduni tofauti tofauti sana. Mimi nilikulia kwenye dhehebu ambalo swala la kujazwa na Roho Mtakatifu, swala la kunena kwa lugha, kunena kwa lugha kwanza ilikuwa ni Inaonekana kwamba ni mtu amepagawa na mapepo. Nilishawahi kushuhudia kiongozi wa ibada anawafukuza vijana wa praise team ambao walikuwa na msifu Mungu, na ghafla wingu likashuka, watu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Yule kiongozi aliwatoa. Tulivyomaliza ibada, ilikuwa ndio siku yangu ya kwanza ninafika kwenye ibada ile na kusali kwenye lile kanisa. Tulivyomaliza ibada, nilimfuata yule kiongozi nikamuuliza, kwa nini uliwatoa wale vijana? Anasema ni kwa sababu walikuwa wamepagawa na mapepo, wananena kwa lugha. Nikashangaa kweli, kumbe kunena kwa lugha ni mapepo kwenye ile kanisa. Nikashangaa. Nilijaribu kuzungumza naye, ilinichukua miaka kadhaa kumsaidia yule ndugu kuelewa. Alafu ni kiongozi wa kanisa, huwezi ukaamini. Kwa hiyo utamaduni wa kanisa unaweza ukatuzuia ndugu kutembea katika nguvu za Mungu, kwa sababu kuna tamaduni za makanisa mengine haziamini kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu, haziamini kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, hawaamini kwamba mtu akijazwa na Roho Mtakatifu anaweza akanena kwa lugha mpya, anaweza akahubiri Injili, akawa na ujasiri wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akamwona mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu ana ujasiri wa kuhubiri Injili, anasema huyu amepagawa, huyu amepagawa, sio akili zake haziko sawa. Tumekuwa na tabia ya kuna tamaduni za makanisa yetu ambazo zinatuzuia udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye makanisa yetu. Roho Mtakatifu ni mstaarabu kweli kweli, mpendwa mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mstaarabu mno. Tukimzuia wala hana shida, anakaa pembeni, atatafuta mahali ambapo watu wako tayari wamtumikie, kwa ataenda kujidhihirisha huko. Lakini sisi tukienda na tamaduni zetu, Roho Mtakatifu ndugu atazimwa. Ndio maana Biblia inasema tusimzimishe Roho Mtakatifu, tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu, tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Tujifunze hivi vitu ndugu, vitatusaidia huko mbele, kwa sababu sio tamaduni zote kwenye makanisa yetu ni nzuri, na kuhakikishia sio tamaduni zote. Ndio maana namshukuru Mungu sana, kwa sababu kuna mazingira mengi sana Bwana anaendelea kufanya uamsho kupitia kwenye tamaduni zetu za madhehebu yetu. Unajua kuna madhehebu ambayo kiuhalisia unakuta kuna vitu ambavyo vilikuwa havikubaliki kwenye madhehebu yao kwa sababu na utamaduni wao, vitu vya Roho Mtakatifu vilikuwa vikubaliki. Lakini leo unaweza ukashuhudia neema ya Mungu ambayo inaendelea kumwagika kwenye maeneo mbalimbali. Ndio maana ni muhimu kuombea kanisa ndugu, mahali ambapo unaabudu ni muhimu sana kuombea. Jambo la tatu ni hofu ya mambo ya kimbingu. Kuna watu, mpendwa mwana wa Mungu, huwa wana hofu. Wana hofu kwa habari ya mambo ya kimbingu. Anajiuliza, hivi nikijazwa na Roho Mtakatifu itakuwaje? Rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye sekondari, nyakati ambazo tulipata neema ya wokovu, akawa ananiambia mimi sijawahi kukutana na nguvu ya Mungu. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa na akili sana. Kwa hiyo akili yake ilikuwa inawaza sana, siku hiyo nguvu ya Mungu ikinitembelea itakuwaje? Kwa hiyo ile hofu ilimfanya asipokee neema hii ya nguvu ya Mungu mpaka siku moja Mungu alivyoamua kumtembelea. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa katikati ya maombi, tumeitwa pale mbele, na alivyoenda ilikuwa ni kitu cha ajabu kwa sababu Mungu alikuwa anataka ajidhihirishe kupitia kwake. Roho Mtakatifu alimshukia na nguvu isiyokuwa ya kawaida ilimwelemea kwa kiwango ambacho hakuweza kusimama, akajikuta anaanguka. Tulivyotoka pale akaniambia, ndio akanisimulia kwa mara ya kwanza nguvu ya Mungu imenigusa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hofu ya mambo ya kimbingu inaweza ikatusababisha tushindwe kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Hofu, usiruhusu hofu. Unapotaka kwenda mbele za Mungu kukuhudumia, hebu nenda kama jinsi ulivyo. Mungu atakuhudumia mpendwa mwana wa Mungu. Mungu atakuhudumia, atakupaka mafuta, atakujaza na Roho Mtakatifu. Kama ni kwa habari ya karama ataachilia. Kuna watu wengi karama haziwezi kupokelewa na nia kwa sababu ya hofu. Yaani anaogopa, hivi nikianza kunena kwa lugha itakuwa hivi, nikianza kutenda matendo itakuwaje? Anakuwa na hofu. Baba, ninakushukuru sana. Jumapili ya leo tunapoenda kutumikia, ninamdhabihu mtoto wako huyu mikononi mwako. Baba, ninakataa hofu ya mambo ya kimbingu. Katika jina la Yesu ninaipinga hofu Bwana, lakini ninaomba ukatupe mioyo ya unyenyekevu kama ya watoto wadogo, tukapokee vitu vya kimbingu ambavyo Baba unataka tuvifanye katika maisha yetu ya kukutumikia wewe hapa duniani. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia, tujalie neema ya ibada njema yenye baraka Jumapili ya leo, na Mungu ukatukuzwe katika mambo yote. Nakushukuru Mungu mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Ninaamini utatenga muda wa dakika kadhaa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo Mungu amekutendea katika juma hili zima.
Hebu panga ratiba yako vizuri ya kumshukuru Mungu kwa dakika kadhaa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyokuwa na faida Shigeo 0758443873. Mungu akubariki.